Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno linatumika na wanamichezo mara nyingi, linaitwa second wind. Na neno la second wind ni ile hali ambayo mwanamichezo pengine yule anayekimbia mbio ambaye tayari anaonekana amekwisha choka sana, pumzi zimemuishia, ghafla mwishoni anapata nguvu, anaweza kumaliza mbio zile na kuwa yeye ndiyo mshindi. Hali ile inaitwa second wind. Inawezekana ndiyo maana na mazingatio ya maneno ya mwanachuoni Ibn al-Jauzi alivyokuwa anatupigia mfano sisi. Anapiga mfano wa farasi kwa kusema innal khayla idha sharafat nihayat al-midmar, farasi kwenye mbio anapokaribia kufika mwisho pale kwenye ile sehemu ya kumalizia na kushinda, hujitoa kwa juhudi na nguvu zake zote ili apate kushinda mbio zile. Kisha Ibn al-Jauzi akasema fala takunil khayla afdala minka, wewe Muislamu hakikisha mara zote farasi asiwe mwerevu kuliko wewe, kwamba yeye akikaribia mwisho anafanya bidii, anaongeza nguvu. Isiwe wewe ukikaribia mwisho unabweteka, unakuwa mvivu. Tumo ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inawezekana ulipoanza hukuanza vizuri. Ulipoanza Ramadhani ulikuwa bado una mambo hayako vizuri hivyo, wala hukupenda uanze Ramadhani katika hali hiyo. Sasa unayo fursa ya kumaliza vizuri. Anayasema Ibn al-Jauzi haya, anasema fa innaka idha lam tuhsin al-istiqbala, kama mwanzo hukuanza vizuri, basi unayo nafasi ya kumaliza vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu bil khawatimi, matendo ya waja huwa yanaangaliwa mwisho unamalizaje. Unaweza kuanza vibaya, lakini inazingatiwa unamalizaje. Mpaka imepokewa aliwaambia masahaba siku moja, aliwaambia la tujabu biamali ahadin, msifurahishwe, msipendezwe kwa amali ya yoyote yule, hata tandhuru bima yuhtamu lah, mpaka muangalie anamalizaje, mwisho wake ukoje. Anaweza kuanza vizuri sana akamaliza vibaya. Kwa hivyo tuzingatie, tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, tunamalizaje? Na hatuna sababu ya kutumia akili zetu kuangalia tumalize vipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha tupa muongozo wa namna ya kumaliza Ramadhani kwenye kumi la mwisho, ambao tunahadithiwa kwamba ilikuwa yeye idha dakhala al-ashru, likiingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, shadda mizarahu, anajifunga kisawa sawa kwa ajili ya ibada. Wa ahya laila, anakesha zile siku 10 katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wa aiqadha ahla, na anawaamsha watu wa nyumbani kwake.
Tusitaabike kuangalia tunatakiwa tumalize vipi. Namna ya kumaliza Ramadhani ni hii ambayo tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha tufunza. Yoyote kati yetu anayemaliza kinyume na hivi, alianza vizuri kisha mwisho anapanga kurudi kwenye yale aliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani ambayo anayajua ni machafu, maasi, hayapendi Mwenyezi Mungu, ajue anamaliza vibaya. Tufanye utaratibu wa kuzingatia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu bil khawatim, matendo yanazingatiwa mtu anamalizaje mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao wanamaliza vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr khayrun min alfi shahr. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya mambo makubwa yanayopatikana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni usiku wa cheo. Usiku wa cheo maarufu Lailatul Qadr, usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuutafute katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazuoni wakatuongoza namna ya kutumia vizuri ili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, namna ya kumaliza vizuri. Wakasema, gawa wakati wako katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, kabla ya mafungu matatu, hakikisha zile swala za faradhi na mambo yote ya wajibu kwako unayatekeleza inapotakiwa. Kisha baada ya swala ya Isha, swali swala ya tarawih. Unaweza ukaiswali msikitini jamaa, unaweza ukaswali nyumbani kwako na familia yako, au kama uko mbali sehemu unaweza ukaswali mwenyewe. Hali zote zinakubalika. Baada ya swala ya tarawih, gawa usiku wako kwenye theluthi tatu. Ya kwanza iwe ni kati yako wewe na maneno ya Mwenyezi Mungu, igawa ya kusoma Qur'ani. Theluthi ya pili itumie kwa ajili ya tahajjud, ambayo sala ya tahajjud ni rakaa mbili mbili, kiasi cha uwezo wako. Ukiweza rakaa 100, ukiweza 500, ukiweza 20, ukiweza 8, vyovyote itakavyokuwa, lakini ni rakaa mbili mbili, ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Theluthi ya mwisho itumie kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye yale uliyokosea. Itumie kutia azma kwenye ule msamaha na toba ya kutorudia mambo machafu unayojua unayo uliyawacha kwa ajili ya Ramadhani. Isiwe ulipozi, iwe umeyawacha, kwa sababu wapo baadhi yetu wanapozi Ramadhani ipite, tena anamwambia mshirika wake kwa bwana, siku hizi za Ramadhani hutoniona, Ikimalizika Ramadhani tutaendelea, amepozi. Tumia kumi hili la mwisho, theluthi ile ya tatu ya mwisho ya usiku, katika kila siku kwenye usiku hizi siku 10 za mwisho za Ramadhani, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kujuta na kumwahidi ya kwamba hutorudi kwenye yale machafu uliyoyawacha, hukupozi ili baadaye uyarudie. Unayasema kwa nia ya dhati kabisa. Lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye haki zake Mwenyezi Mungu kwako wewe ambazo unajua hukuwa ukizitekeleza, na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwenye haki za watu ulizochukua ambazo unajua si haki yako, na kutia nia ya kwamba utarudisha haki za watu kwa wenyewe. Theluthi ya mwisho ya usiku pia itumie kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itumie kuleta dhikri na nyiradi mbalimbali. Na ndivyo watu wema waliopita Mwenyezi Mungu amewasifu namna hiyo. Anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ulikuwa ni muda mchache sana usiku wanalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na kwenye ile theluthi ya mwisho ya usiku wanasimama kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kama vile walikesha kwenye madhambi. Wanazuoni wametuongoza tugawe kila usiku katika hizi siku 10 za mwisho wa Ramadhani kwenye theluthi hizo tatu. Ya kwanza ya Qur'ani, ya pili ya tahajjud, ya tatu ya kuomba msamaha na toba, na kutia azma na nia ya kurudisha haki za watu. Inawezekana uliponunua nyumba ile unajua kabisa umewadhulumu waliokuuzia, na bado umekwenda nao mahakamani mnapambana, lakini unajua kama si haki yako, unajua ipo haki yao kwako. Wakati wa kurudisha ndio huu. Inawezekana umegombana na ndugu yako ugomvi mkubwa kabisa, na ukaamua hutosema naye mpaka kiyama kwenye mambo ya kidunia. Wakati wa kurekebisha ndio huu. Inawezekana mahusiano yako na wazazi wako sio mazuri, na kila unachowafanyia unaona unawasaidia, na unasema mbele za watu unawasaidia. Wakati ule ni wajibu wako. Rekebisha sasa hivi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tusiingie katika wale ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alijiwa na malaika Jibril, alafu akawa malaika Jibril anaomba dua, Mtume anaitikia amin. Miongoni mwa dua ile malaika Jibril alisema ameangamia na amepata hasara yule mtu ambaye Ramadhani imemkuta na ikaondoka, kisha akawa hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaitikia amin. Dua anaomba malaika Jibril, anaitikia amin ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana shaka yoyote dua hiyo kuwa ni yenye kukubaliwa. Tutumie kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika namna nzuri tulitumie kumi hili alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana hatukuanza vizuri, tumalize vizuri, kwa sababu innamal a'malu bil khawatimi, matendo yetu yanazingatiwa mwisho tunamalizaje. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwa sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وصفائك والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين.
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.